Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza kabisa nimefurahi sana kunikubalia na kuanza mahusiano mimi na wewe. Ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza katika ndoto yangu siku zote. Nilikuwa nawaza nasema hivi mimi lini NAJMA atanikubalia? Maanake miaka imekata na kuhangaikia tu wewe mtoto, nimekupatia shida. Ah, wewe acha tu. Yaani wewe mwanamke ni tofauti kabisa na wanawake wengine. Mwanamke mwingine ingekuwa sasa hizi ushamtongoza, kashakubalia leo leo, mshaondoka, mshamaliza kila kitu leo leo. Lakini wewe ni wa tofauti sana.
Mm.
Mungu akuongezee.
Yaani wala hata usijali. Kwa hapa hapa ndo umefika.
Nimefurahi sana.
Na kweli umehangaika, mmepigana na boda.
Nimehangaika sana. Yaani afu sasa hivi Buda simuoni, sijajua ana issue gani, lakini Buda simuoni kwa sasa hivi. Sijamuona muda kidogo.
Si rafiki yako?
Rafiki yangu, lakini sijamuona muda, najaribu kuangalia angalia, kufuatilia na nikimpigia simu simpati. Sijajua kapata na shida gani, maana yule huachelewi kusafiri, mtu kusafiri safiri sana, alafu haagi. Yaani
Unajua toka siku ile mara ya mwisho mlivyonikasirisha nikawatimua, mpaka leo sijamuona buda.
na mimi mara ya mwisho tulikuwa tumekaa sehemu hivi tunazungumza hivi, tulikuwa tumepanga kabisa kwamba tuje kukuomba msamaha.
Mm.
Lakini baada ya pale sikumuona tena, sasa sijajua. Maana yule naye mchawi mchawi yule. Ana tabia kusafiri safiri kwenda mikoani kwenda kufanya mambo yake huko.
Mm.
Akiona tu kazini bosi kamzingua anaenda anafinya kidogo.
Mm.
Akiona si NAJMA hamuelewi elewi, mzo wa kufinya finya ule. Namjua sana na akisafiri waagi ule. Hivyo wanapotea tu ghafla tu kama mzuka.
Ngoja arudi aje kukupindua kwa NAJMA.
Sio kweli. Kwa show unaoifanya mimi, sio kweli.
Shauri zako. Au na wewe umeenda kuloga?
Mimi nimeenda kuloga.
Mm?
Mimi nimeingia na uchawi wa kizungu. Si unaona bastola ile pale? Ilikuwa fake lakini nikaingia nayo pale, nikazugazuga dawa nikakuchomoa.
Ehe, subiri. Hivi wewe ile bastola umeitolea wapi?
Bastola. Kwa nini umeniuliza hilo swali kwanza?
Ah ah. Wewe nijibu kwanza, ile bastola wewe uliokuja nayo kuniokoa pale, uliitolea wapi?
Ile bastola nilikodi. Milioni 3 nimetoa kuikodi ile bastola kwa ajili yako.
Kwa nani? Kwa nani?
Na mshikaji mmoja anaitwa nani? Gosby. Dogo mmoja hivi muuni muuni hivi.
Mm.
Kanikodisha mimi nikatoa hela yangu ya kiwanja. Nikampa, nikachukua ile bastola kwa ajili yako. Yaani nikaona kiwanja hakina thamani kama NAJMA.
Sasa kwa taarifa yako, mimi katika pitapita zangu nilikutana na huyo kaka yake Gosby, sijui ndo Gosby. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa simjui.
Gosby ana kaka yake.
Ana kaka yake ndiyo, tena kaka yake ni afande. Ile hiyo bastola hiyo kaiba kwa kaka yake afande. Kaka yake ndo alikuwa anamtafuta arudishe hiyo bastola.
Sasa askari anatumiaje bastola feki? Ile bastola ya watoto.
Ya watoto.
Ile bastola ni feki. Wewe si uliona pale nimepiga hivi nimetoa tu sauti haijaua.
Labda wewe mwenyewe ndio ulishindwa tu kuipiga vizuri ikapiga mtu ikamuua mtu. Wewe ndio ulishindwa.
Hamna.
Lakini kaka yake ni afande. Tena huyo kaka yake kwanza mimi kwanza nilikuwa sijajua kama ndo kaka yake. Nimesoma naye huyo kaka yake Gosby. Nimesoma naye kabisa darasa moja. Tumeachana miaka. Ndio kuna siku mimi nimekutana naye. Tena sio siku, jana nimekutana naye akaniambia anamtafuta mdogo wake. Mdogo wake kamuibia bastola. Mdogo wake huyo ndo mimi nilikuja nikaenda kwa yule shoga yangu Wande. Nikawa namlalamikia Wande, nimepatwa na matatizo hujanisaidia. Wande ndo akaniambia alikuchukua wewe akakupeleka kwa Gosby. Gosby ndo aliyokusaidia wewe kukupa bastola ukaja ukaniokoa. Ndo nikafananisha matukio. Nilivyokuja kugonganisha matukio yale yale yanagongana. Gosby mdogo wake afande. Afande anatafuta bastola yake.
Kwa hiyo ina maana hii bastola ni ya askari. Gosby ndo kaiba kwa askari.
Kaka yake.
Shakumbuka alinihadisia. Gosby mwenyewe alinihadisia huyo, aliniambia bana iba, kwa sababu nilimuuliza wewe hii umeipata wapi, ndo akanambia bana aliichukua kwenye begi la kaka yake askari. Sasa mimi nashangaa kitu kimoja. Mbona feki? Yaani ile bastola ni feki.
Yaani askari hawezi kutumia bastola feki hata siku moja.
Mm.
Hey, hawezi kutumia bastola feki askari.
Mimi nakwambia wewe ndio ulishindwa kubutua siku ile pale. Wewe ndio ulishindwa kubutua. Ile sio feki ujue.
Ah, mimi sidhani. Sidhani. Yaani nimepiga kabisa kifuani imedunda, umetoka upepo tu unasema nani ile feki.
Lakini mimi sijui. Lakini ona ona ona. Wanasemaga ukiweka risasi, ukibutua ndio una labda ilikuwa haina risasi.
Ah.
Ndio maana ikatoka hewa.
Basi ina shida, inabidi hapo tufanye jambo.
Sasa ngoja nikwambie.
Mm.
Sasa itakuwaje huyo Gosby akija akisema kakupa wewe? Unafikiri itakuwaje kwa yule afande?
Ile bastola ni feki.
Mm.
Wewe niamini mimi. Na askari anatumiaje bastola feki?
Kwa vile mimi sio mzoefu sana wa hizo bastola, kwa hiyo mimi siwezi kujua feki au sio feki, lakini nilivyokuja kukutana na yule kaka yake nilimsikia akisema mdogo wake ana uzoefu wa kuchukua chukua vitu, huenda alikuwa amemtegeshea ambao sio feki.
Eh, ndio.
Hapo sawa,
Ah, itakuwa labda amemtegeshea.
atakuwa alimtegeshea hapo sawa.
Basi sikiliza hapa, mimi labda cha kufanya hapa. Hem, niache mimi mtoto wa kiume, mimi nitajua nitafanya kitu gani.
Mm.
Tapiga mahesabu yangu afu nitajua nafanya kitu gani. Kama ni kumrudishia moja kwa moja yule askari au mimi mwenyewe pia nimtafute Gosby nimrudishie ile bastola.
Mm. Hapo sawa, hapo umeongea.
Ushanielewa? Haya baby.
Mm.
Ndio maana mimi nakupenda mpenzi wangu. Muelewa sana.
Mm.
Mm.
Eh.
Kwa nini umenikimbia? Ulijua sitokupata? Ulijua sitakuona? Ha? Unajua kama mimi sipajui hapa? Mimi hapa napajua. Napajua dakika yoyote, sekunde yoyote, muda wowote nikitaka kuja hapa nakuja. Na hakuna mbuzi yoyote wa kunizuia. Unanielewa vizuri? Mimi sijakuchukua nikuteke. Mimi sijakuteka. Mimi nimekuchukua kama mke wangu. Mimi sijakuteka wewe, unajua? Mimi nimekuchukua kama mke wangu. Kwa hiyo yule bwegibwegi wako anakuja sisi na kitoi chake, unaona mimi ndo nimetishika. Unaona mimi ndo nimetishika na yule na kile kitoi. Oya, nachokwambia kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, nikikuona na mbuzi yoyote ya kiume umesimama nayo ama umeongozana nayo, uhesabie siku za kufa. Si umenielewa? Kuanzia leo mpaka maisha yako yote. Na yule kibonge wako yule alokuja kututia sisi toi, mwambie akikutana na sura yangu basi watu wanaenda kuzika. Umenipata eh? Umenielewa eh? Ole wako nikuone una mwanaume. Ole wako. Habari zangu wadisie watu. Unanielewa? Sihitaji nisikie kwa mtu yoyote. Wewe ni mke wangu.
Na nitakupenda daima. Nitakulinda daima. Kuwa makini sana hilo. Ukipoteza utakuwa umepotea.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Hassan Jamal aka sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita sharukaniwavingunguti.